Naitwa Zakayo Majura Mulembwe na Mulembwe, nakaa kijiji cha Kasheka, kitongoji cha Senta, pia ni balozi wa eneo hili.
Zakayo Majura. Sawa,
Kwa hiyo mko kwenye eneo langu la ubalozi.
asante sana kutukaribisha.
Nashukuru ndugu mbunge, maendeleo uliyofanya ni mazuri, hakuna kizuri kilicho kisiri vyote.
Aha. Mhm. Sawa
Ambaye aoni anasikia kwamba amefanya hivi mbunge, ikilazimika apapase kwa mkono.
sawa sawa
Ila mimi nazungumzia zahanati yetu imechukua muda mrefu, muda mrefu wake tujui nini kinakwamisha.
sawa
Fedha zinakuja kufanya maendeleo hazionekani. Ni sawa sawa na mpunga, unapohusia ukiufunika nyasi inabidi ufunue, usipofunua nyasi zitafanyaje? Zitaumaliza ile mbegu.
sawa.
Kwa hiyo ninaomba wananchi wa Kasheka, tunapenda maendeleo, viongozi wawe waaminifu. Ukipangwa kugawa mboga kwenye maafa, jali kila mtu ale. Nakomea hapo, nafikiri mmenielewa vizuri. Ina maana fedha imekuja ifanye maendeleo, halafu ikapita sehemu nyingine bila kutekeleza kinachotakika.
Eh? Kwa hiyo ina maana fedha ikija inaingia mifukoni mwa watu.
Barabara kabisa.
Ni kweli ni uongo? Pesa zinaingia mifukoni mwa watu, ndio maana zahanati haiishi. Kweli uongo? Haya, asante. Lakini watu wasiokuwa waaminifu wanatia mfukoni, si ndio? Mlisikia mkusikia? Hayo sio maneno yangu, yamesemwa hapa na mwananchi mmojawapo. Sasa mimi ombi langu ni kwamba nyinyi wananchi wa Kasheka, hizi fedha ni zenu, lazima mzisimamie. Tukileta milioni 13 kwenye zahanati yetu, si nimetamka hapa milioni 13, lazima muifuatilie milioni 13 yenu imetumikaje. Mheshimiwa mtendaji wa kata na wa kijiji na mheshimiwa diwani, nawaomba sana muitishe vikao vya hadhara kuwasomea wananchi mapato na matumizi ya fedha zao. Naomba nirudie, muitishe vikao vya hadhara na wasomee wananchi mapato na matumizi ya fedha zao, ili hata tukitaka kuwachangisha baadaye wakubali kuchanga, kwa sababu kuna uwazi kwenye matumizi ya fedha. Msijaribu kabisa kufanya kila kitu siri. Kukiwa na usiri, watu wanaanza kuhisi wanaibiwa, pengine hata wizi wenyewe haupo. Sawa? Kwa hiyo mimi nadhani nyinyi wenye fedha zenu, hasa vijana wa Kasheka, acheni uoga, anzeni kufuatilia fedha zenu ili wanaozila tuwakamate na tuwashughulikie kwa mujibu wa sheria. Fedha zangu mimi huwezi kuzila, nikikukamata tutapelekana panapohusika. Na ninawaomba wale ambao watahusika na hii milioni 13 ninayoileta wasijaribu kupoteza hata senti 5, maana nikikukamata umepoteza senti 5 ya umma, hasa nikileta kwenye mfuko wa jimbo, lazima utapelekana polisi. Sasa mwenyekiti hapa ni rafiki yangu wa miaka mingi, rafiki yangu sana, Innocent rafiki yangu tangu tukiwa vijana wadogo. Sasa sisi tukapelekana polisi, mzee Kea akashindwa kunielewa. Sitaki mtu achezee fedha ya umma. Kwa hiyo nachowaomba nyinyi wananchi wa Kasheka, mnisaidie kitu hiki kufuatilia. Ukihisi fedha zinaibiwa, nipigie simu. Ukihisi fedha zinaibiwa, mwambie mheshimiwa diwani. Si unaweza kukutana na mtu anabeba mfuko wa simenti usiku, sawa? Anatoka wapi na mfuko wa simenti saa 3 usiku? Kuna duka huku juu, sawa? Toa taarifa, tutamkamata, tutampeleka polisi. Acheni uoga. Vijana wa Buchosa waoga mno, hata kwenye mikutano ya hadhara hawaendi na wazungumzi shida zao. Matokeo yake tunaibiwa fedha na nyie mpo. Nawaomba sana msimamie rasilimali ambazo serikali inazileta hapa kwa ajili ya maendeleo. Kasheka oye!
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 81.
2626.
Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz.
Tupo Sinza Afrika Sana, The Atriums. We are here to serve you.